Mpenzi mtazamaji wa Rabi TV, na kukaribisha kwenye ibada ya Jumanne na ibada ya kuonana na mtu mmoja mmoja. Ibada ya Jumatano ni ibada ya unabii.
Nikaja kwa baba, baba akaniambia, mbona nyumbani kwako kuchafu? Ndio baba akaanza kunisaidia mpaka leo nimesimama.
Ibada ya Ijumaa ni ibada ya maombi na maombezi.
Hapo mlipo mliyetumwa, kamata moto, kamata moto, ayashika jina la Yesu, piga uchawi wao, moto malaika, moto malaika, moto.
Ibada ya Ijumaa hii nitakuwa na maombi ya kumwombea mtu mmoja mmoja na kumwekea mkono juu ya kichwa chake. Biblia inasema, Yesu akasema, nendeni mkawekee mikono watu ili wapate uponyaji. Nitaweka hivyo na nitanena neno la kinabii juu ya mtu huyu nitakayekuwa nikimwombea. Na ibada ya Jumapili ni ibada ya ukombozi wa ardhi. Na kukaribisha mtazamaji wangu wa Rabi TV popote unaponisikiliza, beba udongo wako, iwe nyumbani pale unapokaa, iwe ni mahali umepanga au ni sehemu nyumba yako mwenyewe, au umenunua kiwanja umejenga nyumba haishi, na kukaribisha karibu na udongo umeubeba mkononi mwako, karibu nitakuhudumia. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nzige hawa ili wakairarue nchi ya Misri kwa kutafuna vyote vilivyosazwa na mvua ya mawe. Mpenzi mtazamaji wa Rabi TV, ndivyo itakavyokuwa Jumapili hii. Nitanyosha mkono wangu kama nabii na kutamka, kuitamkia ardhi yako, kuinenea ili irudi ikuletee baraka. Wale waliosemea maneno mabaya yaondoke. Naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala. Neno hili usipuuze, beba udongo wako hata hapo ulipopanga, we beba ardhi, njoo nayo mara moja, jambo litakuwa limefanyika. Naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala, napatikana Kawe, Dar es Salaam. Ninakukaribisha, karibu sana, karibu. Panda gari kutoka kokote, mwambie konda na shuka Kawe kwa Masai, na Mungu akubariki sana. Amen.